Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumzia masala yale ambayo kwamba ukiyafanya malaika wanakuombea dua, malaika wanakurehemu. Kukurehemu malaika ni kukuombea maghfira. Leo tutazungumzia jambo la tano nafikiri katika yale mambo manane ya kwamba ukilifanya malaika wanakuombea na wewe wanakuombea maghfira. Ni lipi? Ni wakati unapomwombea mwenzako na yeye hayupo. Wanasema Waarabu kumwombea mwenzako an dhahri lghaib, yani yeye hayupo. Fadhila zake hii, kwa nini iwe jambo hili lina fadhila? Kwa sababu si kila mtu aweza kumwombea mwenzake dua nzuri. Uislamu umetulea kwamba sisi tuombeane vizuri, lakini sisi tunaamini kwamba mwenzangu nisimwombee dua nzuri, isipokuwa umwombee dua mbaya, sio malezi ya Kiislamu. Sasa kwa nini iwe dua unayomwombea Muislamu mwenzako yeye hayupo, malaika wanaiitikia au inachukuliwa zaidi? Kwa sababu hii inaonyesha mapenzi ya kweli ya kwamba mwenzako hayupo, sasa mimi namuombea, nikimwombea nampenda kidhati kuliko pale ninapomwombea yupo. Inaonyesha ikhlas, ili dua inatoka moyoni. Binadamu aweza kupata, wewe ukisema Mwenyezi Mungu namuomba unipe riziki, umpe Muhammad riziki nzuri, mwenzako aweza pata fadhila zaidi unapomwombea hayupo. Na sisi hufikiria labda mimi itakuwaje nimwombee mwenzangu, mimi nitaombewa nani? Kumbe fadhila zake ni kwamba unapomwombea mwenzako kuna malaika amewakilishwa aseme yale maneno utakayozungumza wewe. Mfano, nainua mikono nasema, Mwenyezi Mungu nakuomba umpe Hussein riziki nzuri, na kuomba umpe Muhammad mke mzuri, na kuomba umpe Hassan nyumba nzuri. Mtume anasema kuna malaika wamewakilishwa, kazi yao au kazi yake yule malaika ni kusema wala kamithlu dhalika, na wewe upate hicho. Bimaana unapomwombea mwenzako yeye hayupo, inawezekana wewe upate kile kitu ima mara mbili au ukipate kabla yeye hajakipata. Haya tuyachukue, angalia Uislamu unavyotufundisha. Sio maana ya kuhusudiana tu na kuombeana dua mbaya. Dua nzuri ina sound, ina reflection, ina reflect vizuri. Mimi nimekuombea, lakini kumbe mimi nitapewa kile kitu kabla hujapewa wewe. Kwa hivyo kumwombea mwenzako ni kama kwamba umejiombea mara mbili. Kwa hivyo tuwe hivyo sisi, Uislamu umetulea sisi vizuri, basi tuwe hivyo. Mtu anaweza kupata maghfira kwa sababu ameombewa na mwenzake. Mtu anaweza kupata pepo, amelala hasa, lakini mwenzake amesimama usiku, ameswali tahajjud, akainua mikono akamwombea mwenzake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, najiombea mimi mwenyewe na Waislamu wote insha Allah, nawaombea maisha mazuri, na wale ambao kwamba hawajasilimu Mwenyezi Mungu awape hidayah ya kusilimu ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa afwa minkum.